Dhidi ya Simba inawezekana kwa kuna ukubwa na ile pressure. Comment zilikuwa tofauti. Mmoja wapo mtoa comment ni huyo aliyekaa pembeni yako Wakanda, kwamba alisema Yanga ambavyo ilicheza sasa kipindi cha kwanza sio uchezaji wa Yanga. Hii ni game nyingine ambao wana Yanga sasa wanaweza wakaanza kupata picha kwamba huyu kocha wetu anakuja na mtindo huu.
Inawezekana kwa sababu ni mpinzani mwingine ambaye ni mdogo ukilinganisha na Simba aliyepita. Kwa hiyo lazima daraja la uchezaji Young Africans lionekane. Ukishinda kuonyesha daraja la uchezaji dhidi ya Wiliete, utaonyesha dhidi ya timu gani? Kwa lazima nadhani kutakuwa na mabadiliko.
Okay, wachezaji wakisema mdogo kwa maana kwamba leo Yanga anaingia anaenda kufurumuka mkuku mkuku, kwa sababu hata Al Ahly mkubwa, ila kuna time kuna michezo akienda kuicheza unamwona hajiachii.
Mdogo nafasi ya pili bwana.
Hata Ahly alivyochezaga na Simba na Yanga hapa.
Sio hatua ya awali. Sio hatua hizi za awali. Ukishafika robo finali kwa huyo ni mkubwa.
Kwa hiyo leo Yanga no excuses.
Kama kavuka makundi kaja mpaka robo finali, huyo ni mkubwa. Lakini hii hatua ya kwanza ya awali, hatua ya kwanza ya awali dhidi ya Wiliete ambaye anashiriki mara ya kwanza, ukishindwa kuicontrol mechi kama hii, lazima tu na wasiwasi na wewe kocha kwa timu ambayo Yanga wapo nayo.
Ndio maana nasema Nsajigwa kuna status, si ndio, ya ukubwa wa timu, afu kuna current form, si ndio?
Sasa huo mpira huo unazungumza disco bana.
Kama huyu Wiliete labda tutazame kwa ligi kama ya Angola kumaliza nafasi ya pili na yenyewe pia si jambo dogo.
Si jambo dogo, lakini
Labda kwenye kama tulikuwa na Singida, kwamba Singida kiprofile kwa Rayon Sport anakuwa mdogo, lakini kwa aina ya squad aliyokuwa nayo tuna expect vitu vikubwa.
Yaani ipo hivi Ibra.
Kuna ile form au mpinzani yupo unga kabisa.
Kuna daraja ambalo Yanga imefika. Yaani kuna daraja ambalo Yanga imefika ambalo kuna timu ukicheza nazo wewe inabidi uwe timu ya kwanza kiwanjani. Ikishinda hiyo mechi, ikitokea hiyo mechi umeshindwa kuicontrol, kuna eneo ambalo lazima mwalimu tukuulize maswali, imekuwaje hii timu? Kwa sababu rasilimali watu wanazo za kuweza kufanya hivyo. Ile mechi iliyopita eneo la kiungo alianza na Aziz, alianza pamoja na Duke na Mudathir Yahya.
Na Mudathir.
Leo hii anaweza asianze na wale, na bado kuna watu wengine ambao anaweza kaanza nao. Wengine wamemtaja Dumbi hapo.
Dumbi akina Balakonte, Lassine Kouma.
Lakini watu wanamsahau pia, kuna Lassine Kouma anaweza akacheza ile eneo, Duke Abu anaweza kaulia tena, au Musa Barakonte. Ha watu ambao uko nao si watu wa kuweza kuhangaika dhidi ya Wiliete Benguela, kuicontrol mechi dhidi ya Wiliete Benguela. Haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo neno lingine ambalo Romain Folz ana kila sababu kuendelea kuhakikisha kwamba mashabiki wa Yanga wanakuwa na imani na yeye.
Kwa hiyo leo wanasema kwamba wana Yanga hawataki kuteseka leo.
Kwa sababu of course si mechi ya kuteseka, yaani ni mechi ambayo unatakiwa ushinde huko huko umekuwa upo.
Ila Simba wanatakiwa kuteseka zidi yetu wakati wao nafasi ya 5 si 12.
Asa hiyo tofauti.
Hebu azungumze hivi.
Sasa ambacho
Nsajigwa, unazungumza mpira, unazungumza draft.
nakizungumza issue bila shaka hata mechi ameiangalia.
Zungumza na upande wa pili vile vile.
Ile mechi Yanga ameshinda lakini hakuwa comfortable.
Sio kweli.
Mechi ya Simba.
Yes.
Sisi tulikuwa tunataka matokeo tu.
Na no comment.
Comfortable ya nini?
Mimi sizungumzii hasa matokeo, huo ni utabiri.
Mpira magoli.
Mimi nazungumzia game situation.
Msajigwa, mpira ni magoli. Pele anasema mpira magoli.
Mimi sizungumzii matokeo, nazungumzia game situation.
Game situation.
Ni vitu viwili tofauti.
Sasa mechi ya juzi ilikuwa nataka nini?
Kwa huyu anazungumzia matokeo kwamba ni ushindi. Inawezekana goli Yanga kashinda goli moja, lakini umecheza vipi ni comment nyingine ambayo ina predict future yako ikoje.
Na unachezaji ndo uchambuzi wa kila siku.
Nani anayekuuliza?
Yaani game situation,
Kwa sababu
Sisi mashabiki wa Yanga tunataka ushindi.
inawezekana leo Yanga
Timu kuchezaje hiyo ya kwake yeye.
yani Meja anachojaribu kuzungumza Nsajigwa kwamba kila timu inacheza ili kutafuta matokeo.
akashinda hata bao 3, lakini
Sawa.
Lakini ili watu tuweze kujua ubora wako, lazima tuwe tunaangalia game situation, namna ambavyo unadili na matukio ya kila opponent.
yeah.
Umecheza na nani? Hii game wanaocheza nani?
Yeah.
Na Rayon Sport.
Yeah, sport, yes.
Yanga alichezaje? Amecheza na Bandari, amechezaje? Yaani nje ya matokeo.
Yeah.
Umecheza na Simba, umecheza. Kwa hiyo kuna muda tunavyoulizwa Simba au Yanga anachezaje, baada ya mechi tatu, mechi nne, huwa ushaiona timu unasema Yanga ana tabia hizi, ana tabia hizi.
Yeah.
Opponent anayepaki basi anacheza hivi, opponent ambaye yupo open na Yanga naye anacheza hivi.
Ipo hivi.
Zile game situation kuna muda ndio zinakupa picha halisi hii ni timu ya aina gani. Kwa hiyo Nsajigwa
Yaani mfano mzuri tu.
Kasuga, uliangalia fainali ya Chelsea ya
azungumzie matokeo ya mwisho.
Mfano mzuri tu.
mwisho ambayo hajachukua kombe?
Mfano mzuri tu. Achana asoma masuala ya Chelsea. Mfano mzuri tu.
Anakuuliza mpira magoli bana, mpira wa kucheza vizuri.
Msimu uliopita Yanga amechukua bingwa. Na kwenye record Hamdi Miloud ndio ambaye amesimama kwenye michezo mingi kuliko makocha wote. Lakini kwa msimu uliopita yes, Gamondi, chukua Gamondi mechi 10, njoo kwa Sidi kwa mechi 4 zile.
Kwa msimu uliopita. Sid.
Ukija kwa Hamdi amesema mechi 12. Yeye ndo akasema mechi nyingi kuliko makocha wote. Lakini kocha ambaye minongono kwamba hafai au toshi kwa Yanga ilikuwa ni mingi wakati wanashinda. Kama issue ilikuwa ni matokeo tu kwa Hamdi watu wangetulia kwamba timu inashinda.
Njoo tu.
Lakini wewe unakuwa na wasiwasi na Hamdi kwa sababu kuna daraja ambayo Yanga walifika, laamini standard ya Yanga kucheza ni hii. Ukishinda chini ya pale lazima uwe na wasiwasi. Na msimu ulivyoisha tu Hamdi alikuwa tayari kuendelea kusalia Yanga, lakini wakamtoa. Kwa nini walimtoa wakati mtu kapa makombe mawili?
Kwa sababu sio standard yao.
Kwa sababu sio standard, haikuwa pale, sio ile.
Aina ya football ambayo ilikuwa inacheza.
Kwa hata leo Romain Folz ambacho Yanga wanakihitaji sio tu matokeo, lakini pia Umechezaje?
Yanga gani sasa?
Kiwango kina promise the future kwamba tutaendelea kushinda hivi hivi au umeshinda kwa kuungaunga?
Yanga gani? Achezaji.
Kwa hiyo lazima Romain Folz
Yanga nani?
Anachosema Msajigwa ni sahihi kabisa.
akijue.
Kwamba
Katika kipindi ambacho Yanga tumekutana mara 6 na kipindi ambacho Yanga alicheza chini ya kiwango ni mechi ya juzi. Tuache matokeo. Katika kule ngoja.
matokeo, mpira ni matokeo. Matokeo tunaachaje?
Kuna swala la magoli na timu imechezeje.
Mpira ni magoli.
Umesikia?
Hiyo haipo. Hiyo kwenu nyinyi, hiyo kwenu nyinyi.
Kuna swala la magoli na timu imechezeje. Sisi mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza Yanga alikuwa anazuia.
Nani kachukua ngao?
Sio unaelewa? Yanga imecheza dakika 20 tu. Sisi dakika zilizobakia dakika 15 tena tumecheza sisi.
Matokeo ya mwisho ngapi ngapi?
Sasa shida inakujaje? Kuna vitu hivi viwili. Mmechezeje na matokeo. Yanga wao wamepata matokeo. Lakini ndani ya mioyo ya washabiki wa Yanga, hata meja mwenyewe unajua unajikaza tu kwamba hivi Yanga Afrika kashinda, lakini kashinda huku moyoni wananungunika.
Kwamba sasa ndani ya moyo unaingia wewe.
Ndio maana hata Yanga wameshindwa kushangilia pamoja na kushinda ile mechi.
Ebana, huyo ni mchungaji na hili ni swala la Yanga, na kiuhalisia mazingira ndivyo ambavyo yalivyo. Ukiona watu wanaanza kupishana, basi tuseme tu kwamba Romain Folz ana kikosi kipana, na moja kati ya eneo ambalo hata mimi nilikuwa nategemea ni watu watatakamani, kwa sababu Yanga ya msimu uliopita ilikuwa ina kitu chake. Wewe unaleta kitu gani kwenye timu ambayo imeongezwa watu? Na mimi ni eneo ambalo watu tutaendelea kuangalia kwamba staili ya uchezaji ya Yanga itakuwaje.
Sio kuwa na kikosi kipana Kasuga, pia ni kocha mzuri kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa anaamini kwamba angemwanzisha Andambwile na yaani wakati line up inatoka, yaani mwenyewe nilikuwa na pressure nikasema huyu kocha mbona kama anatufanyia kitu ambacho sicho, lakini umeona namna alivyo prove.
Of course hizo zote ni stage.
Kwa hiyo ina maana ni kocha mzuri alafu anajiamini.
Hivi Meja, kuna ulikuwa Simba kipindi kile.
Mwaka gani?
Kuna kocha mmoja before ajaja Cedric Kaze alikuwa Zlatko Krmpotić.
Zlatko Krmpotić.
Yule bwana Zlatko alicheza mechi 4 na kuna mechi nyingine alicheza hakupoteza.
Mechi tatu. Yeah.
Alishinda mechi 3, alitoka sare mechi 1 kama sikosei
No, alicheza tatu ambazo zote zilikuwa za ligi.
za ligi. Na kuna mechi nyingine alicheza.
Yes, moja inaweza kuwa basi, inaweza kuwa ngao au ya kimataifa.
Yule bwana alicheza mechi 4. Yanga kuna zile mechi ya kufungwa.
Na kufungwa.
Lakini watu wakasema Tena Yanga subiri kwanza.
Watu ndio nani?
Na mechi
Watu ndio nani?
Sawa, yule kocha akafukuzwa kwenye mechi ambayo alikuwa ameshinda.
anayefukuzwa, yeah. Alishinda game dhidi ya Coast.
Watu aina ya mpira ambao Yanga ya Zlatko ilikuwa inacheza waliupa kama mpira gimbi.
Goli alifunga Carlinhos.
Yaani tunashinda lakini tunapiga pira gimbi.
Lakini watu hawaenjoy.
Watu hawaenjoy.
Kwa hiyo hao watu ndio waliomfukuza kocha. Hao watu. Simesema watu.
Alikuwa Simba ndio maana hawezi kukumbuka.
Huyu alikuwa Simba, hawezi kumbuka.
Ulikuwa Simba hawezi kukumbuka.
Unaona hata yule aliondoka kabla huyu.
Unaposema watu unamaanisha nini?
Yule aliondoka kabla yule Mwarabu.
Uongozi au mashabiki?
Anaitwa nani yule? Anaitwa nani?
Nani?
No, wanasema Yanga inacheza, watu wa Yanga wenyewe.
Hamdi. Si kocha msimu uliopita? Milodi Hamdi.
Uliopita. Yeah, anasema Yanga, timu Yanga inacheza.
Walisema imepoa.
Imepoa lakini haitupi kile kitu tunachokitaka.
Nani anayezungumza hivyo?
Na hii Yanga hii ya juzi tuliyoiona ndio hilo hilo.
Kiongozi? Kasuga, kiongozi gani ashai kusema hivyo? Hawa wanywa kahawa ndio wanazungumza hivyo.
Ebana, hii ni Kipenga Xtra. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuja kuendelea kupiga story. Na moja ya story ambayo tunayo ni pamoja na kuhusishwa kwa kocha Fadlu Davids kuondoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Kulikuwa kunatajwa kuna ofa ya Raja, lakini pia ikiwa inatajwa kwamba mwendelezo wa matokeo inawezekana ukawa kuna kipimo sahihi cha kumtazama kocha na mwenendo.